Vizuri.
Tuko vizuri alhamdulillah bila alamin.
Kabisa kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tuna furaha na ukiangalia mshabiki wa kweli ndio waliokuja kwenye mechi ya leo. Yaani wale machawa wote leo hawapo. Kwa sababu ni timu ambayo iko katika yani hali ngumu kabisa. Yaani hata leo tungeshinda magoli 100, Simba isingeenda robo finali. Kwa hiyo unamkuta mshabiki aliyekata tiketi yake akatoka nyumbani kwake kuja kuishangilia Simba, huyo ndo mshabiki wa kweli kabisa. Wale walioita press wakamtukana Mo, umeona eh? Mwisho wa siku leo hawapo, umeona eh? Wameenda kula bata Mwanza. Kwa hiyo wale machawa ndio kumbe waliokuwa wanatufanyia sisi tusishinde. Leo machawa hawapo uwanja wa Taifa, leo tumeshinda.
Kumbe wale walikuwa kizingiti.
Si umeona leo hawapo kina GB 64, kina Mo, Dr. Mo wote leo hawapo, kina Mnandi leo wote hawapo. Yule mwingine alimpa tajiri eti masaa 72 wakati yeye anaishi kwa mjomba wake. Hata chumba hajapanga, anaishi kwa mjomba wake. Alafu anamwambia tajiri masaa 72. Umeelewa? Kwa hiyo wale machawa ndio waliotufanyia sisi kumbe Simba yetu hii ifike hapa. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunashukuru timu yetu imefanya vizuri, imepambana, tumeona kiwango kimekuwa kizuri, na kama ingelikuwa hizi mechi tatu za mwisho tulizocheza tumevuna pointi 5, kama tungeanza kama hivi leo hii tungeongea Simba inaenda robo finali kwa pointi 10, kwa sababu mechi za kwanza tatu hatukuvuna pointi hata moja, lakini mechi za mwisho tatu tumevuna pointi 5. Tumeona muunganiko wa wachezaji hao waliokuja dirisha dogo, viongozi kweli wameamua, wametuletea watu kweli kweli. Kwa hiyo tumeona timu ambayo sasa imeshikamana, timu imecheza vizuri. Tatizo ni moja tu ambalo nimeliona uwanjani katika mechi mbili za karibuni, hata ile mechi ya ligi tuliocheza na KMC, timu inapomaliza dakika 45 za mwanzo inapocheza kwa kasi, inaporudi katika dakika 45 za pili timu inakuwa inapungua, inakata pumzi kabisa. Yaani unaanza sasa kupumulia mashine. Kwa hiyo tunaiomba benchi la ufundi liwaangalie kwa hili jambo hili la kukata pumzi timu dakika 45 za mwisho. Inawezekana pengine kutokana na muunganiko wa wachezaji wapya, pengine mazoezi ni magumu, kocha amekuja katika dirisha hili dogo, yote hayo inawezekana. Lakini kikubwa tulichokiona katika mechi zetu hizi za karibuni, timu yetu dakika 45 inakata moto. Kwa hiyo benchi la ufundi waangalie na waangalie wapi penye matatizo la kukata pumzi timu warekebishe.
Vipi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, kwa sababu tunaona mwalimu anamtumia sana Selemani Mwalimu, nafika hatua mchezaji anachoka, lakini sabu ya Jonathan Sowah inashindikana kufanyika.
Inawezekana pengine Jonathan Sowah kuna baadhi ya mechi hajacheza za ligi kwa sababu alikuwa na kadi. Huwezi kwenda kumchezesha mchezaji ambaye ana mechi fitness, hajacheza mechi karibia 3 au 4. Kwa hiyo ndio hata kipindi kile yupo nani Kibu Dennis alikuwa anacheza kama namba 9, lakini leo Kibu Dennis ameondoka, amechukua nafasi Suleiman Mwalimu. Lakini umemwona leo Suleiman Mwalimu dakika 45 za mwanzo amecheza vizuri sana, lakini dakika 45 za mwisho Suleiman Mwalimu alikata upepo. Kwa hiyo kumtumia Suleiman Mwalimu nina kumweka benchi Jonathan Sowah, kutokana na Jonathan Sowah hana mechi fitness za kucheza katika ligi kwa sababu amefungiwa mechi 5. Kwa hiyo ukimwangalia, lakini Suleiman Mwalimu ni mchezaji ambaye anampa mwalimu kile anachohitaji, anakaba, anashambulia, anacheza sehemu zote, muda mwingine anatokea winga, muda mwingine hujui anacheza namba ngapi. Hata ukiangalia ile goli tulofunga kule wapi Angola kule wapi nini Petro, umeona tumeshinda goli aliyotoa cross ya pasi ya mwisho ni Suleiman Mwalimu kutokea pembeni. Kwa hiyo anaona kocha kumwanzisha Suleiman Mwalimu anatembea eneo kubwa la mbele. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo la kuanza Suleiman Mwalimu na kubaki Jonathan Sowah. Lakini pia nimwambie tu Jonathan Sowah ajitahidi, kusema ukweli anavyocheza na jina lake lilivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini yote kwa yote, kwa sababu tumekuja msimu huu wa dirisha dogo tumeleta wachezaji wazuri, na yeye ataona wachezaji jinsi wanavyocheza, na yeye ataiga kwa wachezaji wenzake na atafanya vizuri tu.
Bwana, umeongea vitu vingi sana hapa, lakini sijasikia jina la mwenyekiti. Timu ikiboronga mzigo wa kwake.
Mimi nimeongea, nimesema haya matunda tuliyoyapata msimu huu ni viongozi, kwa sababu uongozi ulikuwa na mvutano, umeelewa eh? Hata unamwona Mangungu anaongea hivi, umeona huyu Magori anaongea hivi. Kwa hiyo yale migongano, yale migogoro ya viongozi ndio leo tumeiona timu inatufikishia hapa, umeona. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mwenyekiti, bodi ya ligi, bodi yetu ya Simba ya wakurugenzi washikamane nguvu moja kama slogani yetu, ili tujue pale sasa, tujue je ni wachezaji au ni uongozi. Leo hii ndani ya msimu mmoja Tumebadilisha makocha watatu. Haiwezi kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa kubadilisha badilisha makocha, lakini tumeona sasa hii timu ambayo tumesajili msimu huu na kocha amekuja Steven Barker, basi ni timu ambayo mzuri na kocha ni mzuri. Lakini yote kwa yote mimi niseme tu kama baba amebaki nyumbani na mama naye atabaki nyumbani. Kwa sababu haiwezekani mama umeona baba haendi kazini, yani huwezi kukuta kwenye nyumba 10 umeona mtaani baba akawa yuko nyumbani haendi kazini na alafu mama anaenda kazini.
Mama ni nani?
Ukimuona huyo anaenda kudanga.
Mama ni nani sasa?
Yesu unajua
Maanake kuna Azamu, kuna Young Africa. Hapo mama ni nani?
Ale amia Zanzibar.
Alihamia Zanzibar.
Wote watatu wako kule.
Wote wako Zanzibar.
Unamjua mwenyewe.
Kuna Singida, kuna Azamu, kuna Yanga.
Mimi wao wenyewe wanajijua. Wao wenyewe wanajijua. Mimi niwaambie tu, ukimwona baba haendi kazini na mama lazima atabaki nyumbani. Ukimwona mama ametoka, basi huyo hajaenda kazini, ameenda kudanga. Kwa yote kwa yote, kwa sababu baba akabaki nyumbani na lazima mama asiende kazini, anamwambia bwana wewe baki nyumbani tu hapo.
Tafsiri yako ni kwamba Young Africa
Na niwaambie tu kule Zanzibar, mara nyingi kule Zanzibar kule hawaeki maiti, hawalazi maiti. Hata kama anacheza saa 2 mpaka saa 4, maiti kafa saa 4 watu wanazika kwa tochi.
leo ni siku ya Valentine, nikukumbusha, na nimeona mtani wako kupitia Instagram page yake amekumbushia yale magoli matano ambayo aliwafunga.
Na
Bila shaka hesabu zinarudi ligi kuu. Mnakwenda kukutana na Young Africa siku ya tarehe 1 Machi. Kwa hiki kikosi, aina ya mchezo ambayo Simba amekuwa ameionyesha hapa, unadhani mnakwenda kuuvunja ule uteja wa kufungwa na Young Africans?
yaani kwa kikosi hichi hata kama kesho mechi waje tu. Yaani mimi na imani kubwa sana na timu yangu. Kwa sababu kwanza hata goalkeeper yani ananionyesha matumaini makubwa sana. Yaani Musa Kamara Pimpin ni goalkeeper bora sana, lakini limeanza kumsahau kidogo kidogo. Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia huyu goalkeeper ambaye tumemchukua msimu huu ni goalkeeper ambaye anatupeleka mbali sana. Lakini mimi nasema yote kwa yote, tunajiamini mashabiki, tunaiamini timu yetu, ule uteja tunasema basi. Kwa timu hii uteja basi. Yaani timu hii ilikuwa Mpanzu anaanza mwanzo mwisho. Umeona Kibu Denis anaanza mwanzo mwisho, lakini timu hii Mpanzu anaanzia benchi. Hii timu Mpanzu anaanzia benchi. Una Clatous Chota Chama pale anawafahamisha vijana, kakae kule, nenda kule, kae kule. Kuna mchezaji mmoja amevaa jezi namba 10, niwaambie tu, sitaki kumtaja kwa jina, anahamisha mpira kutoka kaskazini kupeleka kusini. Huyo mchezaji ni hatari kwa Afrika hii, yuko Simba peke yake. Huyo
Wanasema lakini ushindi wenu ni mwembamba sana.
ushindi ni mwembamba kwa sababu nimesema timu inakuwa inakata pumzi dakika 45, lakini mimi naamini mpaka tarehe 1 kocha ametusikia mashabiki na atalifanyia kazi. Lakini kwa kukata pumzi huku sio kwa wale ambao wameota mabusha. Kwani hujui saizi kule yule mzee wao anabusha saizi, na ndio maana wanamlaumu.
We.
Hii timu sasa hii, yani yule mzee tunaenda kutumbua busha siku tarehe 1.
Tarehe 1 hiyo tunatunza risiti.
Tunatumbua. Wewe tunza tu. Mimi nakwambia ukweli, tarehe 1 tunafanya operation. Sitaki kufanya operation, tutamfanyia operation kwa lazima. Ahamishe timu mechi popote, aipeleke Zanzibar, aipeleke wapi, lakini operation yupo tunamwambia.
Hiyo inaitwa afe kipa afe beki, lazima mnyama ashinde.
Afe kipa afe beki, lazima tufanyie operation wa busha. Wewe huwezi kucheza mpira huku na busha bwana.
Sawa.
Asante.
Madevu, uko vizuri?
Umehamia kwangu tena she.
Uko vizuri kaka?
Niko fresh. Fresh.
Kinyonge sana sijakuzoea hivyo.
So tumekubaliana kwamba shabiki aliyekuja kumwangalia mnyama mechi yake ya mwisho, kama waandishi wa habari mlioshuhudia, tumecheza mchezo wetu wa 6, tumepata pointi 3, ukiweka na zile 2 tunafikisha pointi ngapi? 5. Maana yake leo tulikuja kuheshimisha klabu. Shabiki uliyemwona maarufu yoyote hapa, hao ndio wanaoshikamana na klabu ya Simba. Lakini mashabiki ambao hujawaona hapa, hao ujue ni fuata bendera, fuata nini? Upepo. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Sisi tunahitaji kutuma salamu kwa viongozi wa Simba. Sisi imetumiza sana kuona, na sio sisi, hata magharibi mashariki wamejiuliza hii ni Simba ya aina gani, kwa sababu wajua Simba wa Tanzania, Simba hii sio kumaliza kundi bwana hivi kinyonge shehe. Lakini tumefanya usajili dirisha la joto au dirisha dogo tunasema, unaona usajili wa dirisha dogo umelipa. Unaona kwa kweli tumeacha wachezaji 8, tumesajili wachezaji zaidi ya 7 pia. Unaona wanachotuofu tunakiona uwanjani.
Benchi la ufundi unaona bado kuna matatizo madogo, mwenzangu aliongea. Timu inacheza kuanzia ikifika kwenye dakika 70 hivi inakata upepo. Uelewi shida ni nini, maana yake fitness bado inakuwa haiko sawa, hawajawa na muunganiko mzuri. Ukiangalia golikipa ambaye tumsajili yuko vizuri, kama tunaenda tunamsahau kidogo, lakini ukiangalia mbele kule mbele bado kuna shida ya finishing. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini finishing inakuwa ni shida kidogo. Tunachowaomba sisi chonde chonde, mimi niko tofauti na mashabiki wengine, na mama nyingi wasiongeagi. Mimi nitaendelea kusema ndani ya Simba bado kuna matatizo mengi kwenye uongozi. Ili aliweze kubadilika, hata tubebe kombe msimu huu, bado kuna matatizo kwenye uongozi wa Simba. Yaani hili walikubali, walikwepo, asikwepo, lakini bado Simba kuna nini? Matatizo. Fuatilia sana kama upo Tanzania miaka mingi au umezaliwa hapo umekuja, Simba na Yanga unapokuwa na matatizo, timu haifanyi vizuri. Lakini Simba wasiishi kwenye mazoea, wamekuwa wanafanya usajili, lakini wakija katika upande wa Kapombe huwa hawafanyi usajili. Sasa wewe unaenda kwenye dabi na Duchu, unaenda kwenye dabi na Duchu kweli?
Sasa utafanyaje na dirisha limeshafungwa?
Lishafungwa. Sasa ndio matatizo ambayo tunawasema sisi Simba. Simba watakapokuwa wameelewana kwenye uongozi, si tunafanya vizuri. Na ukumbusha mechi ya msimu ambao uliisha, si tulipigwa goli mechi tatu tunafungwa. Lakini tunatoka kwenye uchaguzi wa Mr. Gungu Boy, kama unakumbuka, watu hawaelewani. Tukaenda mechi ya kwanza tukacheza na Vipers, tukamfunga nje ndani, watu kaanza kuelewana. Tukaja tukafungwa na Raja Casablanca na nakumbuka, lakini tulienda sisi mbele. Uongozi walikuwa wanaelewana. Linapokuja swala la uongozi, timu wao ifanye vizuri. Maana yake inapelekea mpaka wachezaji kutokuwa na umoja. Lakini uongozi unapokuwa na umoja, unapelekea wachezaji kuwa wamoja. Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi wa Simba wasiangalie maslahi yao wao. Waangalie hawa watu ambao wanawafuata nyuma, ambao ndio sisi wana Simba tunanunua jezi, tunaifuata timu popote. Watuangalie sisi kwanza. So wasijiangalie wao sana. Hii timu imebeba maisha ya watu, imebeba nyoyo za watu, na ndio maana hatukomi kuja, tunakuja. Kwa hiyo hata huyu Mheshimiwa Mangungu akifanya vizuri, unaona Simba hii ikishinda mechi zake tano, usikii Mangungu atoke madarakani wala kupigwa makofi wala Mo atoke madarakani. Lakini kama mechi ya leo Simba angekuwa akatoa sare akafungwa, Mangungu alikuwa apiti hapa leo.
Okay.
Alikuwa apiti. Kwa hiyo sisi tuende kuombeana dua wana Simba. Timu kwa kweli tunafurahika na tunajivunia kidogo usajili ambao umefanywa dirisha hii. Yanga aje tarehe 1, sio mbali. Yanga aje, sio alikuwa anasema kwamba tuna wazee. Sasa wazee sasa hivi hakuna wazee, wameondoka wote. Kuna vijana mapafu mapya, genzi hao wapya waje tarehe 1.
Bado mnamtaka Yanga? Huku nalalamika Kapombe, kwa nini anaendelea kuwepo?
Mechi ya dabi ina mambo mengi kama unavyojua, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini sidhani kama kuna mwana Simba ambaye anataka apoteze game inayokuja. Sidhani. Kwa hiyo mimi tu nitume salamu, kama ni mwana Simba kindakindaki, mwambie bibi yako huko aliko, bwana mechi ya tarehe 1 nifanyie mpango. Yule vunja mguu, golikipa kavunje mguu, yule beki kavunje mguu, mechi hii Simba shinde. Ukweli uko hivyo. Lakini hakuna mwana Simba anayekubali mechi ya tarehe 1 afungwe, ya 9 apate ushindi, ni apate sare. Ndio ushindi wa Mheshimiwa Mangungu. Ndio maana tuwamtaki yule mzee, kwa sababu toka awe kiongozi Simba akashinda mara hii mara moja tu, lakini azobakia zote watu wanakugonga nje ndani, unawapa utamu, unagonga nje ndani, watu wako utamu. Urafiki, kuna mzee atampenda huyo mtu, lakini Simba ishindi. Kija kwenye dabi watu mtoke sare au mgawane matokeo. Hakuna mtu kiongozi ambaye Simba atachukiwa, hakuna. Lakini kwa ufuatao tunafanya vibaya. Lakini unajua kwenye maisha unapokuwa unaishi na watu kuwa unatoa kauli ambazo ni nzuri. Yule mzee wetu kuna kauli ambazo sio nzuri kwa watu wake. Sisi wote ni mashahidi, tunasikia. Hizi kauli ndo zinamhukumu yule mzee. Lakini kama anakuwa na watu sambamba, mbona safi fresh, maisha yanaendelea. Kwa hiyo bwana, sinaomba viongozi wa Simba washikamane, wafanye usajili ambao ni mzuri kwenye dirisha kubwa ambayo inakuja, watengeneze mipango ya nje na ndani ya uwanja. Au bana, benchi la ufundi warekebishe matatizo ambayo sisi kama mashabiki tunaiona. Kwanza hii dakika 45 timu inakuwa iko vizuri, lakini kipindi cha pili inaruzi, watatoa matatizo. Mimi na imani uongozi utapokuwa umeelewana, umetoa tofauti zao, sisi tutafika mbali kwenye msimu unaokuja. Turudi kwenye ligi sasa, tupambane na ligi, tuwe tukapambane na CRDB au bana, tusikose hata kimoja. Itakuwa ni fedhea, itakuwa ni aibu. Sisi unajua mpira unauma, si huko mtaani huko tunatoka watau. Yaani mimi mwanaume nagawa utamu kwa njia gani sasa?
Bwana, shukrani sana.
Uone kipengo.